Tumekuja hapa kusaidia wamama wetu wenye wanafanya bidii. Tumekuja hapa kusaidia mama huyu kwa sababu mama huyu ni mama wa bidii. Huwa ninaona kwa mtandao kila siku, kila weekend anafanya kazi. Kila weekend ninaona anasaidia wamama, vijana na wazee. Si ni kweli?
Kweli.
Sasa mimi nataka niwaambie watu wa Pwani, nyinyi mnajua ile wakati ingine sisi tulikuwa mrengo ingine, nyinyi mlikuwa mrengo ingine. Huyu gavana wenu ni rafiki yangu sana, lakini ilikuwa ikifika wakati ya siasa tunagawana, kwa sababu alikuwa upande wa Azimio, mimi nilikuwa upande wa Kenya Kwanza. Lakini niliona ule mwendawazimu ule alikuwa naibu wa rais, si mnajua ule wazimu wa shares ule Wamunyoro, akisema jana ati tumelete Gideon Moi KANU, sasa sisi ni wakabila. Wakati tulilete baba Raila Odinga aongee na rais, sisi ni wakabila. Wakati tulilete Joe mwenye alikuwa anasimama akisema siwezi fanya kazi na William Ruto hata nini ifanyike, sisi tulikuwa wakabila. Wakati tulilete Kingi akuwe speaker, sisi tulikuwa wakabila. Mimi nataka niambie wewe Wamunyoro, wewe ni mtu hata hufai kuongoza dipi ya ng'ombe. Wewe ni mtu unafaa ukaa nyumbani, Mama Dorcas akupigie uchi saa 4, akupigie ukali saa 7, akunywe uji ya saa 10 na ulale saa 2. Hata ukiona yule mtu hata anaweza, hata akipewa msichana hapa Coast anaweza kweli? Sasa ataweza uongozi? Ninasikia anaambia, anasema ati naibu wa rais ati ni soprano. Huyu wachana na soprano wetu. Huyu soprano amekuwa na mwezi 8 kwa serikali na amezunguka Kenya mzima akifanya maendeleo. Wewe ulikuwa na mwaka 2, hata toilet peke yake pale Wamunyoro au kujenga. Ni kweli ama ni kweli? Ni kweli ama ni uongo?
Kweli. Kweli.
Mimi nataka nikuambie naibu wa rais, ile kazi unafanya, tutasimama nyuma yako, kutanisha Kenya, kutanisha watu wa Pwani, tusaidie akina Mama Samsam na viongozi wote, utushikanishe hii Kenya ikuwe moja. Mnasema nini watu wa Pwani?
Two term.
Mnasema two term? Hebu.
Two term.